Shukuru Mungu, Mungu ni mwaminifu sana.
Mungu anatenda wakati wote.
Wakati wote na muda wote.
Ndio. Ilikuwa ni dakika 90 za namna gani sasa?
Dakika 90 za damu na maji. Ni mechi ilikuwa ni ngumu mno. Ni mechi ambayo hata sisi tumeshikilia roho muda wote.
Ndio. Ndio.
Ni mechi ambayo hii mechi kwa kweli mimi niliiona sare ile pale. Yeah. Sema tu dakika za mwisho, dakika fulani ndo akaja huyu nani akaja akatupatia goli zuri ambalo watu wanatafsiri ni offside, lakini kuja kufanya marudio utakuja kugundua kwamba sio offside.
Offside, maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli.
Ni goli ambalo lilikuwa ni zuri tu sana. Kafunga goli zuri sana Mpanzu ambalo kwa nje unaweza kusema ni offside.
Ndio.
Mbio za ubingwa Simba ziko pale pale. Bado Simba ni bingwa wa NBC. Yaani hiyo sijalishi kwa sababu bado mechi tatu. Simba ni bingwa wa NBC. Tunajua Yanga anaanza kudondokea wapi.
Je, hiyo unaitolea wapi mchungaji? Ukitazama mpinzani wako anaonekana kuwa na ushindani kwelikweli na kikosi chake kinazidi kuwa bora kadri siku zinavyozidi kwenda, anaendelea kushinda mechi zake. Wewe jeuli hiyo kuchukua ubingwa mbele ya Young Africans unaitolea wapi wakati amekuacha kwa alama 2 kwa sasa?
Na kuna mechi moja wanahaha wanaipeleka Zanzibar, wanaipeleka wapi? Ile hata kama wakisema wanaipeleka Pemba. Shughuli wanayo Yanga. Simba ndo bingwa safari hii. Na ubingwa wa safari tutasherehekea kwa aina yake. Wiki nzima, kwa sababu tuna rosto ya miaka 4. Wiki nzima tutakuwa tunasherehekea na tutaomba kibali serikalini. Kwa hiyo ubingwa wa safari hii wa Simba itakuwa ni sawa sawa tumechukua ubingwa wa miaka 5 ya nyuma. Ni kama tunalipizia. Alafu mbele tuna mabasi yetu mapya yaliyokuja. Sifa shughuli mwaka huu wachukua ubingwa.
Matumaini yamekuwa makubwa kwa mnyama mchungaji.
Vibaya mno. Tena ile la CRDB mimi silisemi.
Siri ni nini?
Tumechukua, hatukuchukua ile hatuna shida nayo. Sasa leo una Mpanzu, leo una Kibisawala, Kibisawala, leo una Libasse, huku una Ura, huku una Chama. Hiyo Simba kwa nini sichukue ubingwa? Na mwaka huu tusipochukua ubingwa itakuwa kwamba yani sisi kama tumeonewa. Ubingwa ni wa kwetu sisi, kwa hiyo Simba tusichukue. Kwa hiyo hii mechi ya leo ni mechi ambayo sisi ilikuwa ni ngumu. Hii mechi ilikuwa ngumu ndio hii. Baada hapo mna mechi ngumu tena. Hii ndio ilikuwa tight.
Na mechi
Na Yanga walitegemea sana hii mechi tunaenda kutoa sare. Ya. Bahati mbaya, bahati nzuri tumepata point 3.
Kwa Young Africans leo hii wameumia.
Vibaya sana kama walivyopandisha ndege wale jamaa zetu. Waliopandisha ndege ikawa hola. Leo wamemwaga kila kitu. Kila kitu. Simba tumepata point 3.
Mchungaji, labda kwa kuelewesha kidogo ili na mtu mwingine ambaye yuko pembeni akuelewe. Asilimia kubwa mashabiki wengi wa Simba wanasema msimu huu Simba bingwa. Swali langu mimi linakuja, Simba anakuwaje bingwa wakati michezo inakwenda mwishoni? Pointi Yanga anaongoza pointi 2, michezo mko sawa. Endapo hata dondosha pointi yoyote, maana yake Yanga yeye ndio anakuwa bingwa. Yaani najaribu kuangalia Simba anakuwaje bingwa, ndio majibu jibu nalikosa, ndio inabidi niwaulize nyinyi.
Kwanza unakosea. Anayeongoza ligi Simba. Mpaka mida hii anaongoza ligi ni Simba. Haya kesho tu, haya kesho.
Uko sahihi.
Haya kesho tunaachia wengine.
Uko sahihi.
Anaongoza ligi ya Tanzania mpaka sasa hivi ni Simba Sports Club.
Sahihi sana.
Ambaye ndio bingwa tunamtarajia, ndio bingwa mtarajiwa. Unajua mtu akizungumza kwa nini ubingwa unachukua, tunakupa sababu za msingi kwamba Yanga atapoteza mechi moja. Basi. Ndio hicho tunachokwambia. Yanga kuna mechi anaenda kupoteza. Na hiyo hatuwezi kutoa kodi. Tukamwambia anaenda kupoteza na nani, lakini Yanga anaenda kupoteza mechi zilizobaki. Moja tu, hapotezi nyingi. Moja. Hiyo ndio Yanga akishapoteza Simba ndio anaenda kuchukua ubingwa mwaka huu. Yeah.
Maana kuna mechi ambazo Yanga kabakiza, ana mechi na Fountain Gate, ana mechi na Azam, ana mechi na TRA, na mechi ya mwisho ni JKT Tanzania.
Achague yeye mwenyewe anapoteza na ipi. Yeye ndio achague sasa na nipoteze kwa ipi. Ndio mechi anaenda kupoteza kati ya hizo nne, moja anaenda kuipoteza. Watu sisi sio wehu, tuanze kukurupuka tukwambie eti Simba bingwa. Umeona? Sisi sio wehu, tuna akili zetu timamu. Tukwambia Simba ni bingwa tuna sababu za msingi kwamba bingwa msimu huu ni Simba. Kombe la FA sijakwambia Simba atachukua ubingwa. Kwanza muelewe. La CRDB sijasema mimi. Nikwambia NBC Simba bingwa. Bingwa wa Tanzania kwa sababu sasa hivi tuna Simba alihitaji makombe matano. Mpaka sasa hivi yamebaki haya mawili. Tumechukua kombe la mashabiki wa Simba na Yanga. Tumechukua kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simuona? Tena kwa kumfunga Yanga Afrika, simuona? Timu ya wanawake imeshinda, imechukua ubingwa wa Tanzania, tumebakisha ubingwa wa CRDB na ubingwa wa NBC. Kwa hiyo hesabu za makombe matano unaenda kutimia kwamba Simba makombe yote aliyotaka anaenda kuyapata mwaka huu. Utasema kombe gani? Shukuru Mungu, Mungu ni mwaminifu sana.
Mungu anatenda wakati wote.
Wakati wote na muda wote.
Ndio. Ilikuwa ni dakika 90 za namna gani sasa?
Dakika 90 za damu na maji. Ni mechi ilikuwa ni ngumu mno. Ni mechi ambayo hata sisi tumeshikilia roho muda wote.
Ndio. Ndio.
Ni mechi ambayo hii mechi kwa kweli mimi niliona sare ile pale. Yeah. Sema tu dakika za mwisho, dakika fulani ndo akaja huyu nani akaja akatupatia goli zuri ambalo watu wanatafsiri ni offside, lakini kuja kufanya marudio utakuja kugundua kwamba sio offside.
Offside, maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli mchungaji.
Ni goli ambalo lilikuwa ni zuri tu sana. Kafunga goli zuri sana Mpanzu ambalo kwa nje unaweza kusema ni offside.
Ndio.
Mbio za ubingwa Simba ziko pale pale. Bado Simba ni bingwa wa NBC. Yaani hiyo sijalishe kwa sababu bado mechi tatu. Simba ni bingwa wa NBC. Tunajua Yanga anaanza kudondokea wapi.
Jeuli hiyo unaitolea wapi mchungaji? Ukitazama mpinzani wako anaonekana kuwa na ushindani kwelikweli na kikosi chake kinazidi kuwa bora kadri siku zinavyozidi kwenda, anaendelea kushinda mechi zake. Wewe jeuli hiyo kuchukua ubingwa mbele ya Young Africans unaitolea wapi wakati amekuacha kwa alama 2 kwa sasa?
Na kuna mechi moja wanahaha wanaipeleka Zanzibar, wanaipeleka wapi? Ile hata kama wakisema wanaipeleka Pemba. Shughuli wanao Yanga. Simba ndo bingwa safari hii. Na ubingwa wa safari hii tutasherehekea kwa aina yake. Wiki nzima, kwa sababu tuna arosto ya miaka 4. Wiki nzima tutakuwa tunasherehekea na tutaomba kibali serikalini. Kwa hiyo ubingwa wa safari hii wa Simba itakuwa ni sawa sawa tumechukua ubingwa wa miaka 5 ya nyuma. Ni kama tunalipizia. Alafu mbele tuna mabasi yetu mapya yaliyokuja. Sifa shughuli mwaka huu wachukua ubingwa.
Matumaini yamekuwa makubwa kwa mnyama mchungaji.
Vibaya mno. Tena ile la CRDB mimi silisemi.
Siri ni nini?
Tumechukua hatukuchukua ile hatuna shida nayo. Sasa leo una Mpanzu, leo una Kibisawala, Kibisawala, leo una Libasse, huku una Oura, huku una Chama. Hiyo Simba kwa nini sichukue ubingwa? Na mwaka huu tusipochukua ubingwa itakuwa kwamba yani sisi kama tumeonewa. Ubingwa ni wa kwetu sisi, kwa hiyo Simba tusichukue. Kwa hiyo hii mechi ya leo ni mechi ambayo sisi ilikuwa ni ngumu. Hii mechi ilikuwa ngumu ndio hii. Baada hapo mna mechi ngumu tena. Hii ndio ilikuwa tight.
Na mechi
Na Yanga walitegemea sana hii mechi tunaenda kutoa sare. Ya. Bahati mbaya, bahati nzuri tumepata point 3.
kwa Young Africans leo hii wameumia.
Vibaya sana kama walivyopandisha ndege wale jamaa zetu. Waliopandisha ndege ikawa hola. Leo wamemwaga kila kitu. Kila kitu. Simba tumepata point 3.
Mchungaji, labda kwa kuelewesha kidogo ili na mtu mwingine ambaye yuko pembeni akuelewe. Asilimia kubwa mashabiki wengi wa Simba wanasema msimu huu Simba bingwa. Swali langu mimi linakuja, Simba anakuwaje bingwa wakati michezo inakwenda mwishoni? Pointi Yanga anaongoza pointi 2, michezo mko sawa. Endapo hata dondosha pointi yoyote, maana yake Yanga yeye ndio anakuwa bingwa. Yaani najaribu kuangalia Simba anakuwaje bingwa, ndio majibu jibu nalikosa, ndio inabidi niwaulize nyinyi.
Kwanza unakosea. Anayeongoza ligi Simba. Mpaka mida hii anaongoza ligi ni Simba. Haya kesho tu, haya kesho.
Uko sahihi.
Haya kesho tunaachia wengine.
Uko sahihi.
Anaongoza ligi ya Tanzania mpaka sasa hivi ni Simba Sports Club.
Sahihi sana.
Ambaye ndio bingwa tunamtarajia, ndio bingwa mtarajiwa. Unajua mtu akizungumza kwa nini ubingwa unachukua, tunakupa sababu za msingi kwamba Yanga atapoteza mechi moja. Basi. Ndio hicho tunachokwambia. Yanga kuna mechi anaenda kupoteza. Na hiyo hatuwezi kutoa kodi. Tukamwambia anaenda kupoteza na nani, lakini Yanga anaenda kupoteza mechi zilizobaki. Moja tu, hapotezi nyingi. Moja. Hiyo ndio Yanga akishapoteza Simba ndio anaenda kuchukua ubingwa mwaka huu. Yeah.
Maana kuna mechi ambazo Yanga kabakiza, ana mechi na Fountain Gate, ana mechi na Azam, ana mechi na TRA, na mechi ya mwisho ni JKT Tanzania.
Achague yeye mwenyewe anapoteza na ipi. Yeye ndio achague sasa na nipoteze kwa ipi. Ndio mechi anaenda kupoteza kati ya hizo nne, moja anaenda kuipoteza. Watu sisi sio wehu, tuanze kukurupuka tukwambie eti Simba bingwa. Umeona? Sisi sio wehu, tuna akili zetu timamu. Tukwambia Simba ni bingwa tuna sababu za msingi kwamba bingwa msimu huu ni Simba. Kombe la FA sijakwambia Simba atachukua ubingwa. Kwanza muelewe. La CRDB sijasema mimi. Nikwambia NBC Simba bingwa. Bingwa wa Tanzania kwa sababu sasa hivi tuna Simba alihitaji makombe matano. Mpaka sasa hivi yamebaki haya mawili. Tumechukua kombe la mashabiki wa Simba na Yanga. Tumechukua kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simuona? Tena kwa kumfunga Yanga Afrika, simuona? Timu ya wanawake imeshinda, imechukua ubingwa wa Tanzania. Tumebakisha ubingwa wa CRDB na ubingwa wa NBC. Kwa hiyo hesabu za makombe matano unaenda kutimia kwamba Simba makombe yote aliyotaka anaenda kuyapata mwaka huu. Utasema kombe